Kuhusu hii stage na namna ilivyowasaidia. Naomba nianze na mtangazaji kutoka TBC2 Nene.
Nashukuru sana Professor Dynasty. Mambo vipi? Mko poa? Sanaa Blast 2026? Yes, Sanaa Blast 2026 tuna vibe zaidi. Ni miaka 10, miaka 10 ya ushindi, miaka 10 ya kihistoria, miaka 10 ya kutukutanisha hapa leo. Wewe ambaye unafahamu na usiyefahamu ya kwamba Creative Arts, idara ya sanaa bunifu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndio sehemu ambayo inazalisha vipaji ambavyo vinaenda katika kila sekta hapa Tanzania na kimataifa. Ukitaka kuamini hivyo, nionyeshe media house ambayo haina zao la Creative Arts. Ukitoka kwenye media house, nionyeshe production house ya films, ya movies zozote ambazo haina zao la Creative Arts. Nionyeshe comedy ambayo haina zao la Creative Arts. Nionyeshe fashion, nionyeshe designers. Ofisi nyingi sana lina mazao kutoka Creative Arts. Hivyo inaonyesha kabisa namna gani kazi inafanyika katika idara ya sanaa bunifu chini ya ndaki ya Nsia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sanaa Blast 2026. Baada ya kusema hayo, my name is Mary Neema Masawe, wengi wananiita Nene. Niko pale katika shirika la utangazaji Tanzania kama mwandaaji na mtangazaji wa vipindi vingi sana, vipindi vya burudani, taarifa ya habari, vitu vingi sana nafanya pale, na nimekuja na timu yangu TBC2, tuko hapa kuhakikisha tunashirikiana pamoja. Sanaa Blast Festival 2026. Thank you.
Nene, nataka useme ni namna gani hii stage imekusaidia wewe kuwa mtangazaji mzuri, hujasema.
Okay, sehemu muhimu sana hiyo, kipengele muhimu sana ambacho ilibidi nizungumzie. Na kumbuka mwaka 2022 kwa mara ya kwanza niliaminiwa na nilionekana na nikaambiwa niwe MC katika jukwaa hili hili la Sanaa Blast Festival. Nakumbuka kipindi hiko tulikuwa tunasema Sanaa Blast Festival ya moto hiyo. Sitosahau mpaka leo. Na wakati nafanya hivyo walikuja hapa TBC kurusha tamasha hili mbashara kwa wale wanaotazama nyumbani. And just like that, boss akaniona, akamtuma one of the staff, naomba nipatie namba ya yule binti. Nilikuwa nimeweka bleach kipindi hiko. Akaniambia naomba nipatie namba ya yule binti ambaye ameweka bleach. Nilivyoshuka backstage, akaja brother mmoja akaniambia, samahani boss wangu anahitaji namba yako. Boss wako ni nani? TBC. Kwa muda ule nilikuwa nina vitu ninafuatilia hapa, naleta watu stejini, kwa hiyo sikuzingatia. Nilivyomaliza chuo mwaka 2022, 2023 nikaenda pale TBC, nikaonana na boss, nikazungumza naye. And today miaka 4 natimiza kazini, just like that, fresh from school, nikaaminiwa kupitia jukwaa hili la Sanaa Blast Festival. Thank you. Kwa hiyo wewe ambaye unakuja hapa usifanye tu ili ufanye kama ni coursework unatafuta au unatafuta marks au unafanya tu ili mradi muda uishe ukalale. Ukija hapa fanya kama hautafanya tena. Tuko vizuri? Ukipanda hapa hakikisha kile ambacho unakifanya fanya kama hautafanya tena, maana hujui ni nani anakutazama, hujui ni wapi kile unachokionyesha kitakwenda kukufungulia mlango gani, na mlango mmoja unafungua milango mingine. Kupitia ile ile jukwaa ninaingia sehemu ambazo sikuwahi kufahamu kama inawezekana mimi kuingia. Jamani, msilichukulie poa hili jukwaa. Miaka 10 ya Sanaa Blast Festival, miaka 10 ya historia nyingi zimeandikwa, maisha mengi yameguswa kupitia jukwaa hili. Thank you.
Sanaa Blast Festival. Kwa majina naitwa Chimwenda Wilson, ni afisa utamaduni halmashauri ya Madaba, eneo la kwanza kabisa la Songea ukitokea Njombe. Mpaka napata ajira mimi nilikuwa ni intern wa performing hapa, nilikuwa nafundisha performing Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo jukwaa hili lilinilea. Nakumbuka namaliza mwaka wa tatu nilikuwa ndo best male performer kwenye maeneo ya drama pamoja na dance. Kwa hiyo walimu wangu wakaona ni sahihi nibaki. Kwa hiyo walinilea mpaka nilipopata ajira ya serikali. Kwa hiyo jukwaa hili limenipa nafasi leo ya kuwa mwalimu kwa wanafunzi wengi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimefundisha madarasa zaidi ya matano kama sio manne. Lakini baada ya hapo, kutokea hapo moja kwa moja nimepata ajira ya serikali, na leo hii Kamati imenitumia barua kwa mkurugenzi wangu. Namshukuru sana bosi wangu, dedi wangu Sajidu Idris Mohamed, ameniruhusu nije nami kuburudika. Kwa hiyo ukiona nacheza jamani, mimi nakula la serikali, au sio? Jukwaa hili nashukuru sana.
Mimi ni mcheza ngoma tu, sina kazi nyingine zaidi ya kucheza ngoma, lakini pia ni mfanyakazi wa ninyi, au sio? Kwa hiyo tupo pamoja. MC Kitenge huyo hapa, nawapenda sana. Tutasimama hapa baadaye, tutaonyesha kile ambacho tulicho nacho. Nachowaomba tu, jali, heshimu na tambua kile unachokifanya ili kusudi uje kuwa kama wale au tuzidi wale waliokuwa kama sisi, au sio? Tupo pamoja. Sanaa Blast 2026. Ah, poa poa.
Huyu tulikutana naye wakati naenda Zanzibar. Nikamuuliza, wewe unaenda kufikia wapi? Akasema mimi naenda kufikia hoteli ya 5 stars. Mimi nikamwambia mimi naenda kutafuta hoteli yangu. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida, ana madili makubwa huyu.
Sanaa Blast Festival 2026. Yeah, mimi kwa jina naitwa Francis John, ni MC wa leo na naamini ya kwamba tutakuwa wote hapa mpaka asubuhi. Tutawasha moto vizuri kabisa. Jukwaa hili naweza nikasema ya kwamba ndio jukwaa ambalo limenilea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaniona na simama mbele zenu hapa, sitetemeki wala sitetereki, ni kwa sababu ya hili jukwaa limetufanya tumejaa, tumeenea, tumekaa kama watu, limetuweka vizuri. Na mpaka sasa hivi jukwaa hili limenisaidia, nimeweza kukutana na watu mbalimbali, na moja ya mafanikio makubwa ambayo mpaka sasa hivi ninajivunia ni kwamba nimefanikiwa kuanzisha podcast yangu binafsi ambayo napata nafasi ya kuhojiana na watu mbalimbali, celebrities, lakini pia wasanii mbalimbali ambao wanakuwa taratibu. Hata kama na wewe ni msanii, tunaweza tukaonana tukafanya kazi. Podcast yangu inaitwa Aura Connect Podcast, ipo kwenye Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Ukiingia pale utakutana na vitu vizuri zaidi. Nawapenda sana. Sanaa Blast Festival 2026.
26. Mimi sina mambo mengi ila nafahamika kama Baringo. Mimi ni skit maker. Kwa wale ambao wanafuatilia skit zangu, napiga miondoko ya Kinigeria. Nipende kusema kwamba ili jukwaa limeweza kunisaidia. Kwanza ni mshukuru madamu wangu Jewele, ameweza kunifanya niwe mwigizaji mzuri, ambapo mpaka huko nimeweza kutengeneza skits ambazo zinaweza zikakompiti na Nigeria. Na miongoni mwa mafanikio ambayo nimeweza kufanikiwa mwaka huu ni kwamba nimeweza kusaini mikataba na kampuni mbalimbali. Vile vile wa Nigeria wengi wameweza kunitafuta, wanani contact Instagram ili waweze kufanya kazi na mimi. Ni jambo kubwa sana la kujivunia kwa sababu hii idara imeweza kunilea na inanipeleka kimataifa zaidi, na nitaiwakilisha vizuri na chuo nitakiwakilisha vizuri kimataifa, sababu ndoto yangu kubwa ni kuwa content creator mkubwa hapa duniani. Asanteni sana.
Okay, Sanaa Blast Festival. Okay, nilianza na kigeregere lakini hamkunielewa. Kabla sijasimulia historia yangu, niko wapi na ninafanya nini, kiufupi naitwa Adrat Nswila au Buza Kwaya. Nadhani wengi wetu asilimia kubwa wakati sisi tunafanya Buza Kwaya tukiwa chuo hiki, nadhani mlikuwa mpo elimu za advance kama sikosei. Hebu DJ6, huyu DJ wa muda mrefu ndo alikuwa DJ wetu. Mwenzangu hayupo. Nataka nikuonyeshe mfano tulikuwa tunafanya nini. Tulikuwa tunabadilisha nyimbo za Bongo Flava tunazipeleka kwenye mfumo wa gospel. Niliacha muda mrefu ila nitajitahidi. Nipe moja. Asante. Sasa kwa muondoko huo sisi tulikuwa tunaenda nao namna hii. Eti nimemlambisha ananambia chambeza, tena nikizidisha ananambia koleza. Sukari, shuga sukari, nampatia sukari.
Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara akaikosa na hali. Sukari, shuga sukari, nampatia sukari. Okay, asante Madam Joel. Okay, anyway, kiufupi sisi tulikuwa tunaona kama tunafanya kitu ambacho ni cha ajabu, na wengine walikuwa wameanza kukitazama kwamba ni kitu cha ajabu. Sio wengine tu, hata wazazi wetu. Hapo ndipo walikuwa wanaona kama ada zao wametupa. Tunasoma sanaa alafu tunachoenda kukifanya ni hicho. Walipochanganyikiwa zaidi ni kuona tukawa tunaitwa na media mbalimbali. Leo tupo Wasafi, kesho tupo Clouds, kesho kutwa tupo kwa Miradi Yayo. Zote tumezunguka na tunaenda tunaimba haya mambo. Na wanatukataza, jamani, mnatuzalilisha. Sisi tukiangalia kwenye akaunti zetu za Instagram zinazidi kukimbia, kila tunapoenda watu wanatupenda. Tukakaa na mwenzangu tukashauriana, tukasema wengi wape. Wazazi wetu ni wanne, lakini audience ni maelfu. Tukawapa wengi. Mwisho wa siku ikafikia tukishare linki, hata wazazi na wao wanashare kwa ndugu. Ya, wanashare kwa ndugu. Ikafanya kila sehemu ukienda watu wanakujua wewe ni nani, ni Buza Kwaya. Okay. Sasa hivi nilipo, mimi ni manager wa kampuni fulani ambaye na manage miradi ya kama mnasikia bomba la gesi pamoja na bomba la mafuta. Na manage miradi hiyo. Na manage nini haswa haswa ni manager mwajiri. Nishapita. Kazi yangu ya kwanza mimi tuliapply, nadhani tulikuwa watu 200. Sawa eh? Tumeenda tumefanya interview, nilitaka kukata tamaa. Lakini kuna mtu nilikutana naye ambaye ni interviewer, alikuwa ananifahamu. Na kidogo nilikuwa mjanja mjanja kwenye kuongea. Kuna kala ka Kiingereza fulani kwenye presentation za Madam Jewele nilikuwa naenda nako na nilikuwa napenda sana kupresent. Basi ule ujanja ujanja ukafanya nikapewa kazi. Cheti changu ni theater arts, kila kitu nimesoma sanaa. Lakini kupitia kule kujiamini, kupitia kufahamika ni Buza Kwaya, nikapewa kazi. Nimefanya.